Habari zenu, mimi niko mzima sana, nashukuru Mungu. Na guys, nimekuja hapa mara tatu, nimekuja hapa mara tatu, mara 3 nikiongelea hata hakuna saa hii, hakuna saa hii. But wacha nilete, ngoja kidogo nilete kitu yenye nataka niongelelee. Guys, hii kitu nimeiongelea kwa muda sana. Kama ufuatiliangi video zangu ama ndio mara yako ya kwanza, fuatilia video zangu, huwa nafunza kuhusu hii kitu. Hii kitu sio poa, hii kitu sio mzuri. Na hata ishanirukia. So, nataka niwaambie hii kitu inaumiza. Inaumiza macho, inaumiza kule ndani kwa mapua, mpaka ndani ya koo. Inaenda inaumiza mpaka ndani ya koo, mpaka kwa matumbo, kila mahali inaumiza mpaka hizo ribs zote ukiwa unaitumia kila siku. Na nataka nikwambie hivi, tunaweza kuwa labda tunalalamika kwa ajili ya hii kitu inaumiza, ama tunasema sijui niiweke aje, niiweke aje ndio at least tupate kuielewa. Wacha niseme hivi, kuna wasichana wenye wanajua hii kitu na hawajui hata mwajiri wake anaweza akachukua hii kitu akamwekea kwa maji ya kuosha vyombo, kwa sabuni ya kuosha vyombo. Wacha nikuchanue mtu wangu. Unaweza kuwa wewe unajua hii kitu ni mbaya na unajua kuitumia, lakini mtu anakufanya vile alikuwa ananifanya kwa mwanzo mwanzo, kama bado ndio naingilia ka. So mimi nilikuja nikamwambia hii kitu ni lazima ifanye nini? Nikamwambia hii kitu mpaka nitumie gloves. Kama hakuna gloves sitatumia hii kitu. Kama hakuna mask sitatumia hii kitu. Akaniambia ni sawa. Si mimi mwenyewe naijua. Nikasema ni sawa, ni sawa. Kumbe wakati mimi nimechota maji ya nishaosha ile mkebe ya kuweka sabuni, nimeweka maji ingine mzuri na sabuni ingine mzuri. Baridi imeanza, baridi imeanza. So nishaweka maji mzuri, napata mtu wangu amemwaga, amechukua hiyo Clorox amemwaga ndani. Mimi nakuja asubuhi, mapua yangu kitu ya kwanza tu ni kuchapisha hiyo kitu sababu siipendi. Nachapisha nasema hapa kuna vile. Alafu huyu wangu naye alisema tu kuosha vyombo ni Omo. Nikasema ni sawa. Namwaga hiyo maji, ninamwaga hiyo maji yake, ninaweka yangu ingine na oh, sababu si Omo iko tu. Hiyo ni sabuni yenye iko tu huku. Hiyo inatembea tu. So mimi kila siku ninamwaga naweka yangu ingine, namwaga naweka ingine, namwaga naweka ingine. Na kama unatumia Fairy, huwezi ukagundua hiyo Jik haraka kama iko kwa hiyo maji. Kitu nitakufunza tu, kitu nitakwambia. Chukua hiyo kibuyu yao ya hii kitu, chukua hiyo chumvi ya maji, rusha ndani. Chukua chumvi ya maji, rusha ndani. Ama kuna wengine wanafanyanga hivi, wanachukua hii kitu na wanamwaga kabisa inabaki nusu, wanaweka maji, unajaza na maji. Pia hiyo kwako wewe kama itakusaidia ni sawa, lakini hii kitu inaumiza, inaumiza sana. Kama hujawahi zaa, hautazaa. Kama hujawahi zaa, hautazaa. Sababu ya hii kitu kuitumia. Inaumiza. Inaumiza. Mkuwe chonjo kabisa. Wale mnakuja wageni kazi, pitieni huko YouTube. Kuna mambo ya kuwaelezea, tutawaelezea. Na kama huelewi kitu, kuja inbox yangu. Kama kawaida wengine mnajua, tuelewane, tufunzane, tuombeane, tufanye kazi.
Okay?